Mchungaji upate kitu kidogo uweke kwa mfuko. Na hivyo ndo kanisa zimefunguliwa kuwa biashara ya hii nchi, Bwana Spika.
Hata mimi nilitaka kuuliza hiyo swali nikasema acha nisifollow up mingi.
Saa hii mimi nataka kuambia Ruto, sababu wewe ndio unatoa pesa mingi kwa makanisa.
Hainihusu eh.
Hao watu pia watoe ushuru. Watoe ushuru, si tunatoanga 10%. Kanisa gani inatoanga 10%? Watu waambie wanatoanga 10% wakipea nani? Bwana, serikali saa hii inafaa iingilie katikati. Na hao watu mapastors wote wakuwa wanatoa 10%.
En mana kodwa mana bedo
10% yenye pesa washirika wanatoa, hiyo pia mpeane kwa serikali isaidie raia.
Mano ng'ano? En ute mang'eny mokririe gari.
Si ati wewe unachukua 10%, ukishachukua 10%, Bwana Spika, saa hii ukitaka kujua pastor, angalia magari zenye zinapita hapa ndani. Sababu pastor ataamka saa 4, hakuna mahali ataenda. Akaamka anaenda kwa kanisa, atasema saa 3:30 utakuwa na prayers.
Mang'eyo kuom. Kata mana uso customer lakini ok onyiepi. Gi watu
Utaenda kwa kanisa bila sadaka. Na pastor atakwambia kanisa haiwezi biisha bila sadaka, wewe utatoa sadaka. Na kuna makanisa zingine, Bwana Spika, hawawezi kubali sadaka ya shilingi 50. Wanataka sadaka ya 500 kwenda juu. So anasema pastor anasema mbele kwa kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Leo miujiza inatendeka. Yule ako na 1000, wewe unakimbia kwa 1000. Utaenda hivyo mpaka ufike 200. Hao watu wote wakitoa, Bwana Spika, 1000 moja kwa mwezi mzima, wewe ni milionea. Hizi vichwa zote ziko hapa. So makanisa, mapastors, sasa ukitaka kuwa tajiri, kuwa pastor, unakuwa tajiri haraka haraka. Hii mambo ya ati nani ndio kingpin mlima. Bwana Spika, mimi sitaki kuongelea hii maneno sababu hao wanasiasa ni wale wale. Na hawa wabunge wote wamefuata Ruto. Pesa mingi imetoka State House ikifacilitate hao, hizo mikutano ziko huko. Sasa huwezi niambia Gachagua si kingpin ama Ruto ndio kingpin wa huko Mlima Kenya. Saa hii ila mtu ako kwa state ni William Samoei Ruto. Hata akikuja hapa mimi sitampigia kura, lakini nitakuja tu nisikize uongo yake na nirudi kwa nyumba. So kujaza umati ya watu haimaanishi wewe ndio kiongozi uko na umaarufu mahali. So Ruto wacha ajaze kila mahali, lakini siku ya kura ikifika, wewe raia mwenye unaumia hapo, mwenye unajua SHA haifanyi, wewe ndio utaamuka asubuhi kwenda kumweka kwa hiyo kiti amekalia, ama umtoe kwa hiyo kiti amekalia. So watu wa Mlima Kenya ama wa Kenya kwa ujumla, tukae tukivumilia huyu mtu miaka 5 ikiisha, wewe ndio utajua mahali utaweka huyo Ruto, mahali ataweka.
Bado hujaleta black.
Kama utaona Gachagua ako sawa, weka Gachagua. Kama utaona Ruto ako sawa, weka Ruto. Lakini mimi naomba Ruto akuwe wa kwanza kutoka kwa hii serikali, aende akakae nje, ndio tuone hiyo kifua yenye anajipika nayo itampeleka wapi.
Hiyo hapo chini ndio hii Sasa ikikuwa hivyo ile nini utanitokolea.
Bwana Spika, huwezi kuwa wewe tuko na wewe tumeenda kwa ofisi ama tumeenda kutembea na wewe, alafu tumefika kwa hatujafika kwa ofisi, ati mimi nasuiliwa ama tunakuwa heckle na wewe kama kiongozi wetu, hatukishaongea watu wamenyamaza, lakini sisi tukiongea watu wanakuheckle.
Sasa sijaona ilihamu. Ile ilihamu.
Inamaanisha nini? Na wewe ni mfuasi wa huko, wewe ni kijana ya huko, whereby unaweza ongea Kikuyu, kwa Nadia wako watu wakusikie.
Ama ulete pesa nikuuzie mic.
Ruto hawezi ongea Kisapele, lakini walimsikiza. So Kimani Ichung'wah, saa hizi mahali imefikia, navorudi nyuma step mbili hivi, ujiulize ninatoka wapi na naenda wapi.
Leta punch nikuuzie, leta punch nikuuzie second hand.
Kama kwako kwenyewe watu hawakutaki, je, Kenya mzima kwingine kuna mtu atakukubali?
Si ni second hand tu, si ni hiyo alafu unaweka sasa logo yako. Huyu
Na uongozi inatoka kwako kwanza.
wewe angalia mic venye ni smart.
Anza nyumbani kwako ndo utoke nje. Sasa kama kwako kumekukataliwa, nje nani atakukubali?
Si hii uko na difference between mic. Hiyo ni flag.
Bwana Kimani Ichung'wah, rudi nyuma step mbili, ujiangalie mienendo zako.
Hii ni flag. Uko na hii ya kusimama mic. Hiyo ni vitu mbili zinauzwa separate.
Kama siko sawa, rudi kwa raia, uombe msamaha. Wacha kujipiga kifua. Wewe ni binadamu kama mimi. Hii mambo ya kujipiga kifua haitakupeleka mahali.
Enda uangalie. Chukua hata online
Wewe bado ni kijana mdogo na bado uko na future mbele.
15,000.
Rudi nyuma ujiangalie before hatua ingine kuchukulikie.
Kwa miezi 3. Miezi abroad.
Pesa ilipelekwa huko Nyeri, State Lodge ya Nyeri usiku na trela kama kumwevia tu.